Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu Amani kwa kweli ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka safi safi. Kama umetufollow Instagram, Facebook pamoja na X, TikTok pia kule kuna baadhi ya video ambazo ziko pale na zinazidi kusherehesha siku yako kabisa na siku zako zote zinazidi kwenda safi safi kabisa kilo barida. Baadhi ya wanamuziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania wametajwa kuongoza orodha ya wasanii wanaotazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube kule nchini Kenya. Kupitia blog ya Nairobi Gospel Club imeweza kushare orodha ya wasanii waliotazamwa zaidi kupitia mtandao huo nchini Kenya, huku orodha hiyo ikiongozwa na msanii Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Zuchu, Israel Mbonyi pamoja na wengine wengi. Ukirejea kupitia mtandao huo wa YouTube pale ukiwa unajisajili ama katika zile kategori mbalimbali, basi kunakuwa kuna usajili wa nchi husika ambayo unatokea. Sasa tunazungumzia wasanii kama wasanii hawa hapa ambao wamepenya kwenye hii orodha, basi wakati wanaweza kujisajili na mtandao huu hapa wa YouTube, basi moja kwa moja basi waliweza kuingiza nchi zao husika wanazotokea, si ndio? Na hapa tunazungumzia nchi mbili, Tanzania pamoja na Kenya. Hata hivyo, kwa upande wa video ambayo imetazamwa zaidi nchini humo inayoongoza ni ya mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini humo, na hapa namzungumzia Israel Mbonyi kupitia wimbo wake wa Nina Siri, akifuatiwa na Juma Jux kupitia wimbo aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz, track inaitwa Enjoy. Kutokana na orodha hiyo, katika upande wa comment, baadhi ya mashabiki kutoka nchini Kenya wameweza kuonesha kwamba wamekerwa zaidi na orodha hii hapo hivi, huku baadhi yao wakiwataka Wakenya kuacha kusapoti wasanii wa nje. Tunazungumzia mashabiki wa nchini Kenya wamekuwa wakiwasapoti sana sana wasanii kutoka nchini Tanzania pamoja na nchi zingine jirani. Wasanii wengine kutoka Bongo ambao wametajwa kwenye orodha hiyo ni pamoja na Alikiba, Mbosso, Jay Melody, Jux, Marioo pamoja na Phina. Mbali na hivyo pia kutoka nchini Tanzania tunaonekana kwamba orodha hiyo imeenda mbali sana na imeweza kudondoka paka pale nchini Nigeria, na hapo utakuta katika orodha hiyo kwenye nafasi ya 11 yupo Ayra Starr pamoja na nchi nyingine. Mbali na hivyo pia utaweza kumuona Chris Brown, nyimbo hizo ambazo zimeweza kucombine katika list hii utaweza kuona collaboration baadhi kutoka nchini Tanzania na nchini Kenya, na hapa naiona katika nafasi ya 10 kuna kolabo ya Otile Brown pamoja na Ruby, nyimbo inaitwa One Call, si ndio? Mtazamaji wa VOT Media, hiyo ndio list ambayo imeweza kudondoka hapo na inaonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani wasanii kutoka nchini Tanzania wamepewa nafasi kubwa kabisa, nafasi ya kutazamwa, nafasi ya kusikilizwa hususan kupitia mtandao wa YouTube. Una kitu gani cha pekee ambacho unaweza ukashare na sisi ukaweza kushare na mtu mwingine pia? Tuambie hapo chini kwenye comment, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.